Bana, picha linaanza, tunakutana na mtu mmoja akitembeza kichapo cha kwenda. Mtu huyu bwana anaonekana alikuwa ni mtaalamu sana kutumia bunduki pamoja na visu. Baada ya kufanya mauaji sehemu zote, aliingia katika chumba kimoja ambapo hapa alimkuta bosi wa eneo hili ajulikanaye kwa jina la Park. Mtu huyu bwana hakuweza kuongea maneno yoyote zaidi ya kutembeza kichapo kwa watu wote katika eneo hili pamoja na bosi Park. Lakini baada ya kumaliza kazi, mtu huyu tunamuona kumbe alikuwa ni mtoto wa kike, na kabla ya kuondoka katika eneo hili alijikuta amezungukwa na maskari polisi. Bibie huyu badala ya kuweza kuogopa, yeye aliishia kutabasamu. Bibie huyu ni nani? Picha hii itatupa majibu. Tuendelee na filamu. Ebana, huyu muuaji tunamuona katika jumba moja, jumba hili ambalo bado hatujalifahamu vizuri. Tunamuona bimdada akifanyiwa plastic surgery ya kuweza kubadilishiwa uso wake, na baada ya pale kipindi ambacho alikuwa anapata supu, ghafla aliweza kuzima, na hapa tunaanza kupata flashback. Miaka kadhaa iliyopita, bibie huyu alikuwa kwenye mazoezi makali ya kutafuta pumzi. Mazoezi haya alikuwa anasimamiwa na bwana mmoja ambaye alikuwa na mustache, japo hatujamfahamu jina lake, lakini yeye ndio alikuwa anawapatia mafunzo vijana hawa ambao walifanikiwa kutoka kwenye maji yale wakiwa salama. Lakini kwa bibie yeye alionekana kuzidiwa, ndipo hapa Mr. Mustache akaamua kwenda kumsaidia. Na kipindi ambacho Mr. Mustache alikuwa anampa huduma ya kwanza huyu bibie, alikuwa anamuita kwa jina la Suke, na bibie huyu alifanikiwa kuamka, kumbe alikuwa anamletea masihala Mr. Mustache. Lakini pia inaonekana watu hawa walikuwa na mahusiano ya karibu sana. Tukiachana na flashback, tunarudi kwenye lile jengo ambalo bado hatujafahamu kuwa ni jengo la aina gani ambalo lilikuwa limemshikilia huyu muuaji wetu. Na leo hii huyu bibie bwana akawa anajaribu kuhitaji kutoroka, akajitahidi kuweza kutumia nguvu zake na mbinu za upambanaji, lakini juhudi zake ziliweza kugonga mwamba, kwani kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuruka ili aweze kutoka ndani ya hili jengo aliweza kupigwa risasi na kuanguka pale pale. Na kumbe kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea ndani ya hili jengo kulikuwa kuna wataalamu ambao walikuwa wanaangalia kwenye kamera zao wakiwa control room. Na hili jengo bwana, kumbe lilikuwa linamilikiwa na serikali ya nchi ya Korea ya Kusini, na hili lilikuwa ni moja kati ya jengo ambalo lilikuwa linamilikiwa na jeshi la kikosi cha usalama cha nchini Korea Kusini kijulikanacho kwa jina la NIS. Jengo hili ambalo lilikuwa chini ya uongozi wa bibie mmoja ajulikanaye kwa jina la Kwansuka. Leo hii pindi alipokutana na bibie Soke aliweza kumwambia ya kwamba tunakupa fursa ya kuanzisha maisha mapya, na kwa kuwa ulikuwa umefanya mauaji mengi, hivyo sisi tumefeki kifo chako na kuweza kubadilisha uso wako, lakini pia tumekupa utambulisho mpya, na kuanzia hivi leo utakuwa unatambulika kwa jina la Choyoson. Lakini bibie huyu Choyoson akamwambia Kwansuka yeye hahitaji chochote kwenye maisha yake zaidi ya kuhitaji kupoteza maisha. Lakini Kwansuka akamwambia Choyoson ya kwamba tafakari kwa muda, kwani sasa wewe ni mjamzito, hivyo kama ukipoteza maisha vipi kuhusu mtoto wako aliyepo tumboni? Kwansuka akaendelea kumwambia bibie, tunakupa ofa uingie kwenye mafunzo na tukufanye kuwa agent ambaye utakuwa unafanya kazi kwa asili kwenye jeshi la taifa hili la nchini Korea Kusini, na utafanya kazi kwa muda wa miaka 10. Baada ya hapo basi utaendelea na maisha yako ya kawaida ukiwa uraiani. Choyosoni kwa kuwa alikuwa ni mjamzito, hivyo ofa hii aliweza kuikubali ya kuingia kwenye mafunzo ili aweze kufanya kazi kwenye hii kampuni kwa muda wa miaka 10, kisha aendelee kuishi maisha ya kawaida yeye pamoja na mtoto atakayempata. Choyosoni aliendelea na mazoezi katika jumba hili chini ya uangalizi wa bibie Kwansuka, na leo hii alifanikiwa kupata mtoto wa kike naye akampatia jina la Yuhe. Mazoezi yakiwa yanaendelea kwa bibie huyu Chayoson, leo hii bwana, kipindi ambacho alikuwa anafutwa tatuu ambayo alikuwa nayo katika bega lake, tunapata flashback ya miaka kadhaa iliyopita, kipindi ambacho bibie huyu alikuwa anatambulika kwa jina la Suke akiwa na umri wa miaka 20. Tunamuona akiwa ndani pamoja na yule jamaa mwenye mustache huku akimchora tatuu katika lile bega lake. Lakini pia tunapata flashback nyingine hapa, tunamuona mtaalamu wetu Suke akijaribu kumuua mwamba mmoja ambaye alikuwa na meno ya njano, lakini kabla hajafanikiwa jambo hili aliweza kukamatwa na kutiwa nguvuni. Na kipindi ambacho bibie Suke alikuwa anateswa, huyu jamaa mwenye meno ya njano akaanza kumwambia bibie Suke ya kwamba yeye hakuhusika kwenye mauaji ya baba yake. Kipindi ambacho mateso yanaendelea kwa bibie Suke, yule jamaa ambaye alikuwa na mustache aliweza kufika pale na kisha kuwashambulia watu wote ambao walikuwa wanamilikiwa na huyu mwamba mwenye meno ya njano, na baada ya kumalizia bosi wao alifanikiwa kumsaidia bibie Suke. Lakini flashback bado inaendelea. Hapa tunakutana na bibie Suke akiwa na umri wa miaka 8. Leo hii yule jamaa mwenye mustache alimpatia bibie huyu mtihani mkubwa wa kuweza kumshindanisha yeye pamoja na jamaa mmoja ambaye alikuwa amekaa pembeni ya meza yake kuweza kuunganisha bunduki fasta fasta, na endapo mtu atakuwa wa kwanza kumaliza kufanya hivyo basi anaruhusiwa kumshuti mwenzie. Bibie huyu hakika alikuwa yuko fasta, hivyo aliwahi kumaliza, lakini alishindwa kumpiga risasi yule mpinzani. Ndipo hapa yule jamaa mwenye mustache akampiga risasi yule mpinzani na kisha kumwambia bibie Suke ya kwamba anahitaji kumpatia mafunzo makali ili awe muuaji hatari ambaye atakuwa Kwenye shughuli zake. E bwana, leo bibie Kwansuka alimwita Chayonsoni na kumpatia faili ambalo lilikuwa lina maelekezo juu ya kazi yake ya kwanza ambayo anatakiwa kwenda kuifanya, na hapa akaambiwa kwamba endapo utafanikiwa kufanya misheni hii basi tutakuachia nawe utaenda kuishi uraiani. Bibie Chayonson alifanikiwa kufika mpaka eneo la tukio na kuweza kukamilisha kazi yake, lakini baada ya kuweza kufanya mauaji aliweza kumuona mtoto mwenye umri wa miaka 7 akasimama juu ya ngazi, kumbe alikuwa anashuhudia kila kitu. Hii bibie Chayonson iliweza kumpa kumbukumbu ya maisha yake aliyopita kipindi ambacho alikuwa na umri wa miaka 7. Baba yake aliweza kumficha chini ya uvungu wa kitanda, kwani alikuwa amevamiwa na watu ambao walikuwa hawajulikani, na kwa kuwa bibie huyu alikuwa haoni sura ya watu ambao walikuwa wamemvamia yeye pamoja na baba yake, watu hao waliweza kufanya mauaji kwa baba yake kipindi ambacho yeye akiwa chini ya uvungu wa kitanda. Na kitu ambacho alikuwa anakikumbuka zaidi bibie huyu, mtu ambaye alikuwa anafanya mauaji kwa baba yake alikuwa anapiga wisto, lakini pia bibie huyu anaendelea kutuonyesha flashback ikimuonyesha mtu ambaye aliyefanya mauaji kwa baba yake alikuwa ni yule jamaa mwenye meno ya njano aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jang Chan. Na Jang Chan pamoja na baba yake na Suke walikuwa na marafiki, na siku moja kipindi ambacho alikuwa pembezoni mwa mto nyakati za usiku, baba yake na Suke aliweza kumuonyesha Jang Chan dhahabu ambayo alikuwa ameiba mahala. Hapa ndipo mtaalamu wetu Jang Chan akaingiwa na tamaa ya kuipata hii dhahabu kutoka kwenye mikono ya baba yake na Suke, na ili kuweza kuipata dhahabu hii akaamua kwenda kumvamia baba yake na Suke na kufanya yale mauaji. Jang Chan baada ya kumuona Suke akiwa chini ya uvungu wa kitanda aliweza kumchukua na kumpeleka kwa mama mmoja ambaye alikuwa anamiliki dangulo na kuweza kumuuza. Ili mama bwana halikujali ya kwamba mtoto huyu ni mdogo au la, bali lenyewe liliweza kumletea mteja, na kipindi ambacho mteja yule alikuwa anahitaji kumbaka bibie huyu Suke kwa wakati ule, ghafla yule bwana ambaye alikuwa na mustacha aliweza kuingia na kumsaidia huyu bibie. Bwana huyu ambaye kwa leo tunafahamu jina lake alikuwa anafahamika kwa jina la Lee Jong Sang. Lakini pia hii ndio ilikuwa sababu ya mtaalamu wetu Lee Jong Sang kuweza kumpatia mafunzo bibie huyu Suke ili awe muuaji ambaye atakuwa anaweza kumtumia. Lakini pia hii ndio ilikuwa sababu ya bibie huyu kuwa na ukaribu mkubwa sana na mtaalamu wetu Lee Jong Sang, sababu huyu ndio alikuwa mtu wake wa karibu kuanzia kipindi hicho. Tukiachana na flashback, tunarudi kwenye lile jengo linalomilikiwa na bibie Kwansuka. Leo hii bibie huyu Choyonsoni baada ya kuweza kufanya vyema ile kazi aliyokuwa imepewa, alipewa nafasi ya kwenda kuishi uraiani yeye pamoja na mtoto wake Yunhe, lakini ataendelea kufanya kazi kwa siri kwenye shirika hili la usalama. Lakini bibie huyu Choyonson pasipo kujua, Kwansuka alikuwa ameweka mpelelezi ambaye naye alikuwa ni agent wa kiume ambaye naye alikuwa anafanya kazi chini ya bibie Kwansuka. Mwamba huyu alikuwa amepewa apartment ambayo ilikuwa ipo jirani na bibie Choyonson na alikuwa anatambulika kwa jina la Jang Yonson. Na huyu mwamba yeye alikuwa amepewa kazi ya kumchunguza bibie huyu Choyonson juu ya kile anachokifanya kwenye maisha yake kila siku. Na hawa watu wawili ambao walikuwa ni majirani waliweza kukutana mara kadhaa, na hali hii iliweza kujenga urafiki wa karibu. Na siku moja bibie huyu Choyonson aliweza kumuomba mtaalamu wetu Hyunso aende wakapate chakula cha jioni. Na Hyunso kwa kuwa tayari alikuwa na hisia za mapenzi kwa bibie huyu Choyonson, alikuwa na hiana, bali aliweza kukubali na kuelekea mpaka katika hoteli moja yeye pamoja na huyu bibie kwenda kupata chakula cha jioni. Wakiwa hotelini hapa, bibie huyu baada ya kuangalia tai ambayo alikuwa ameivaa Hyunso iliweza kumkumbusha mbali sana, na hapa tunapata flashback ya miaka kadhaa iliyopita kwenye maisha ya bibie Suke. Tunatambua kwamba kumbe yeye pamoja na mtaalamu wetu Johnson waliweza kufunga ndoa, lakini ndoa hii kwa mtaalamu wetu Johnson hakuichukulia serious sana kama vile ambavyo alikuwa anaichukulia bibie Suke. Na kwa kuwa Suke alikuwa anampenda sana mtaalamu wetu Johnson, hivyo hapa akamwambia kwamba hakika nikiolewa na wewe basi hata kiu yangu ya kulipa kisasi nitaweza kuiachilia, na katika maisha yangu sitoshika tena bunduki wala kisu kuweza kumuua mtu. Johnson baada ya kusikia hivi aliona kwamba mtu ambaye alitumia muda wake mwingi pamoja na fedha zake kumpatia mafunzo ili awe muuaji hatari ambaye atakuwa anamtumia kwenye kazi zake, kwa hali hii basi atakuwa hana umuhimu tena kuweza kumtumia. Hivyo hapa akaweka mipango, akaandaa ndoa yeye pamoja na bibie Suke, kisha akalipa watu waweze kuja kwenye harusi yake. Na kipindi ambacho alipokuwa kwenye hanimuni, mtaalamu wetu Johnson aliweza kumdanganya mke wake ya kwamba anakwenda kumsaidia bosi wa wahalifu mmoja ajulikanaye kwa jina la Choi, lakini akiwa kule mtaalamu wetu aliweza kufeki kifo chake. Na baada ya taarifa hizi kumfikia bibie Suke ya kwamba Johnson ameweza kupoteza maisha na mhusika wa kifo chake alikuwa ni mtaalamu Choi, hivyo hapa bibie huyu aliamua kufunga safari mpaka kwenye makao makuu ya mtaalamu wetu Choi na kwenda kutembeza kichapo. Na Johnson aliweza kusingizia hiki kikosi sababu alikuwa anaamini endapo bibie Suke atafika kwenda kupambana na hiki kikosi hatotoka salama, lakini bibie Suke alifanikiwa kukalisha kundi zima na kutoka eneo lile akiwa salama. Na hii ndio ilikuwa sini ambayo tuliiona kipindi ambacho filamu ilikuwa inaanza.
Tukiachana na flashback, leo hii bibie Cha Yeon-son alienda kwenye mission pamoja na classmate wake ajulikanaye kwa jina la Minjung, lakini kipindi ambacho bibie Cha Yeon-son alikuwa anajaribu kuiba simu kutoka kwa huyu mtuhumiwa ambao alikuwa anamfanyia upelelezi, watu hao waliweza kushtuka na kuanzisha vurugu ambazo zilipelekea Minjung kuweza kupoteza maisha. Bibie Cha Yeon-son baada ya kurudi nyumbani aliweza kumkuta mtaalamu wetu Hyun-soo akiwa amelala katika kochi pamoja na mwanaye, na kwa kuwa alikuwa na huzuni kubwa, bibie huyu alielekea mpaka bafuni na kuendelea kulia akisikitika juu ya kifo cha rafiki yake bibie Minjun. Lakini mtaalamu wetu Hyun-soo aliweza kufika pale na kumpa maneno laini, kitu ambacho kiliwafanya watu hawa kuweza kukumbatiana. Cha Yeon-soo pindi palipopambazuka aliendelea kuishi maisha yake ya kawaida katika ile apartment, lakini shirika hili la usalama la taifa likaweza kumpatia bibie Cha Yeon-soo mission nyingine ya kwenda kufanya mauaji kwa mtu mmoja, na kwa kuwa mauaji haya yalikuwa anatakiwa yaweze kufanyika kwenye ukumbi ambao ulikuwa unafanya sherehe za harusi, hivyo hapa akaweza kutumia njia ambayo alikuwa ameifanya mtaalamu wetu Johnson miaka kadhaa iliyopita kati yake pamoja na bibie Suke. Hivyo shirika hili la usalama likiongozwa na bibie Kwansuka likaweka mipango ya ndoa kati ya bibie Cha Yeon-son pamoja na mtaalamu wetu Hyun-soo. Na kama kawaida bibie Kwansuka aliweza kutafuta watu ambao aliwalipa fedha ili waweze kuhudhuria katika hii harusi. Ebana, siku ya harusi bibie akiwa amevalia shela, mkononi mwake akiwa ameshika mtoto wa kisnipa, huku akiwa anajiandaa kuweza kuipiga target ambayo alikuwa ameambiwa ishoot, lakini kwa kushangaa kabisa aliweza kuona sura ya mtu ambaye anasemekana kupoteza maisha, mtaalamu wetu Jong San. Hapa bibi hakika alishindwa kufanya mauaji kwa mtaalamu wetu, na baada ya risasi ile kushindikana kumuua mtaalamu wetu Jong Sang, mtaalamu wetu alifanikiwa kwenda mpaka katika sehemu ambayo alikuwa amesimama sniper, na baada ya kuweza kufanya vipimo vyake na kuona picha ya bibi harusi ambaye alikuwa anafunga ndoa siku hii ya leo, alitambua sura ya bibi Suke. Huyu mwamba baada ya kugundua kwamba yule sniper alikuwa ni bibi Suke, hivyo akahitaji kupata uhakika zaidi, na ndipo siku moja akaamua kwenda kuonana naye. Na baada ya maongezi ya hapa na pale, mtaalamu wetu aligundua ya kwamba kwa sasa bibi huyu anafanya kazi na shirika la upelelezi katika taifa hili la nchini Korea Kusini. Na baada ya kugundua jambo hili, mtaalamu wetu alikwenda kumvizia Hyun-soo kipindi ambacho alikuwa anaongea na Kwansuka na kuweza kumrekodi, ambapo maongezi yale aliweza kumtumia bibie Cha Yeon-son. Na Cha Yeon-son alielekea kwa bibie Kwansuka ili kwenda kuelewa ukweli ni upi, lakini baada ya kufika kule aliweza kuwekwa karantini kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi. Upande wa pili, kikundi cha mtaalamu wetu Jong Sang kilikwenda mpaka katika nyumba ambayo alikuwa anaishi bibie Cha Yeon-son, na baada ya kufika hapo alimkuta mtaalamu wetu Hyun-soo pamoja na mtoto wa bibie Yoni. Hyun-soo alijitahidi kupambana lakini pasipo mafanikio, na alivyoona ya kwamba ameshindwa kabisa, aliamua kuweza kumpatia taarifa mtaalamu wetu Jansan kwa kupitia simu ya kwamba asimuue bibie Yonhe kwani ni mtoto wake. Lakini hili jamaa alikuweza kujali ya kwamba yule ni mtoto wake au la, bali lenyewe liliweza kuwapa taarifa genge lake ya kwamba wasiache hai hata mtu mmoja ndani ya ile nyumba. Hivyo genge hili kwa kuweza kutimiza amri ambayo walikuwa wamepewa na bosi wao, waliweza kuazimisha hawa watu wawili na kisha kuachia bomu mle ndani. Upande wa pili, Jongsan pamoja na kundi lake walienda kumsaidia bibie Yoni kutoka kwenye ile nyumba bibie Kwansuka ambayo alikuwa amewekwa kwa ajili ya kujibu mashtaka. Bibie Yoni akiwa na mawazo mengi wakati ambao alikuwa anaelekea nyumbani kwake, kabla hajaweza kupanda juu ya apartment, bomu liliweza kulipuka kutoka kwenye chumba chake, hali ikamfanya kuweza kushuhudia kifo cha mtu aliyekuwa anampenda mtaalamu wetu Hyun-soo pamoja na binti yake. Hakika binti huyu aliweza kukasirika na hapa kazani watu ambao walikuwa wamefanya mauaji sehemu hii watakuwa ni watu wa bibie Kwansuka. Hivyo hapa akaondoka haile haile mpaka katika ile nyumba ambayo inamilikiwa na bibie Kwansuka. Lakini baada ya kufika hapa, Kwansuka alikuwa na taarifa njema kwa bibie Yoni, kwani hapa aliweza kumpasha habari, lakini pia kumuonyesha video ambayo ilikuwa na rekodi ni nani aliyehusika kwenye mauaji ya binti yake pamoja na mtaalamu wetu Hyun-soo. Lakini pia bibie Kwansuka akaendelea kumwambia kwamba Hyun-soo alifanikiwa kumpata Jang Chan, mtu ambaye alikuwa amehusika kwenye mauaji ya baba yake. Hii ikamfanya bibie Hyun-soo kuwa na hasira kali na hivyo kufunga safari mpaka kwenye genge la mtaalamu wetu Jong-san na kuanza kulipa kisasi. Baada ya kumaliza genge lote, Cha Yeon-son uso kwa uso na mtaalamu wetu Lee Jong-sang. Na Lee Jong-sang alivyoona mambo yamezidi kuwa magumu, aliamua kukimbia na kuelekea mtaani, ambapo hapa aliweza kuingia kwenye basi ambalo lilikuwa limebeba abiria ndani yake, lakini Cha Yeon-son naye aliweza kumuungia mlemle, ambapo hapa baada ya kupigana kwa muda alifanikiwa kumkalisha mtaalamu wetu Jong-san kwa kuweza kumpiga shoka la kichwa. Lakini Jong-san kabla ya kupoteza maisha akaanza kupiga wiso kama ile ambayo alikuwa anaipiga yule mtu ambaye aliweza kumuua baba yake kipindi ambacho alikuwa mtoto mdogo. Cha Yeon-son alimmalizia mtaalamu wetu na kisha kutoka ndani ya lile gari, ambapo hapo aliweza kuzungukwa na maskari polisi, lakini bibie kama kawaida yake aliweza Tabasamu. Nasi tunamaliza picha yetu, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.